Jasiri sana. Ni damu ya binadamu, utaweza kuinywa?
She. Heta la mazalau drei. Damu ya mtu.
Mtoto tunaweza tukapata mwingine, mke wangu.
Nilikuwa na ndoto za dhahabu, nikazifunga kwa minyororo ya taabu. Moyo kanong'ona, haya ni maamuzi yako. Nilipenda sana, nikaibiwa amani kwa jela ya hisia, nimefungwa na maneno ya zamani. Maisha ni yangu, maamuzi ni yangu. Nilikosea, lakini si mwisho wangu. Nimeanguka, lakini nasimama tena. Maisha ni yangu, safari ni yangu. Nilipenda mpaka nilipoteza njia.
Jamani, mi nilikuwa natamani tuendelee kuongea, ila kwa kuwa una kazi, sawa. Jamani, kumbe saa 9. Sawa, ila mi natamani kesho ifike haraka, maana nimechoka kukaa humu ndani. Ndiyo, nimemisi kutoka out. Sawa. Haya, bye. Uwe na usiku mwema eh. Haya.
Nilikuwa na ndoto za dhahabu, nikazifunga kwa minyororo ya taabu.
Mama, shikamoo.
Marahaba za asubuhi.
Salama.
Karibu.
Asante. Mama, leo nimekuja kuchukua chakula ila kwa deni.
Yaani hiyo kukopa kwa deni. La mwanzo ile.
Mama, naomba kwa leo tu.
Ile ya mwanzo. Mwanzo umekopa sijakula, ndio kwanza kana leo. Leo hujataja kukopa. Mimi sikopeshi.
Juma akipata kazi atalipa.
Ah ah. Hakuna cha Juma, sikopeshi.
Mke wangu, dunia ni uwanja wa fujo. Usije ukaona mtu anatajirika, magorofa, sijui majumba ya kisamani ya kifahari, magari, wanapitiaga mambo mengi sana. Na mimi ilibidi nijiunge huko, nilijali mali, na ndio maana hali hii haujaiacha mpaka ikapelekea binti kumweka katika hali hiyo, ili na sisi tuone fahari ya dunia.
Juma, Juma wewe. Sikopeshi yani.
Asubuhi mama.
Salama, mamkaji.
Ah, namshukuru Mungu. Mama, mke wangu hana kosa lolote. Kosa ninalo mimi.
Ila naamini nitajirekebisha tu.
Sio kweli.
Kweli mama.
Hakuna kitu kama hicho. Mimi sikopeshi hapa. Wewe Juma, wewe hamna kitu kama hicho. Hapa uache pombe. Kwa sababu wewe kakaangu wewe unaziza na pombe, unalewa hapo bwi. Unanunua chapati kukopa. Kwa kitu hakiwezekani. Mimi sikopeshi. Ndio utabadilika. Lakini hivyo wewe ubadiliki huo?
Nielewe mama yangu. Sawa, nitaacha hiyo pombe. Maana maneno haya kila siku nayasikia kwa watu. Nitajirekebisha mama.
Hakuna. Wewe umekasema mbele sana pombe kuliko kula.
Mama, mimi mwanao nimekuja. Kuna akili mpya nimeipata. Nimeona bora mama yangu nikupeleke nje ya nchi ukapate matibabu thabiti, kwa sababu nchini tumepambana sana, lakini imekuwa ngumu.
Mwanangu Vani, nimekuwa nikikuotea ndoto mbaya sana. Yaani kuna ndoto inanijia kila siku. Yaani nakuota huko kwenye ulimwengu wa giza. Na ulimwengu uliokuwepo hauwezi kutoka. Sasa leo tena unanijia na mada unipeleke nje ya nchi. Mimi nje ya nchi siendi. Kama ugonjwa ni wa Mungu nitapona. Na kama sio wa Mungu ni wa husda ni za wanadamu kutokana na yeye mwanangu kuwa na hela, mimi acha nifie hapa hapa.
Nilikuwa na ndoto za dhahabu, nikazifunga kwa minyororo ya taabu. Moyo kanong'ona, haya ni maamuzi yako.
Hivi binti yetu alikuwa anafananaje au anaonekanaje?
Nimehifadhi kwenye simu hapa. Ngoja nimwangalie hapa, picha. Ehe, huyu hapa.
Mashallah.
Lakini tafanyaje?
Mashallah.
Binti mzuri. Mwanangu alikuwa mzuri na urefu kama wewe baba yake.
Sana. Ni kweli.
Lusifa, vijana wako wakati umefika. Vijana wako wamekaa baharini ndani ya siku 7. Sasa wakati wao umefika wakuja kuijaza dunia
Vani,
Mama, sawa. Najua mama, dhamira yangu ni nzuri sana juu yako na wewe ni mama yangu. Sifurahishi kuona hali yako ipo hali kama hiyo, na mwanao napitia wakati mgumu mpaka nakubali kupeleka nje ya nchi ili mama yangu tu uweze kupona. Na wewe unaponikatalia tena unanipa ugumu.
na mbona nilivyokuambia nimekuotea vibaya, umeingia kwenye ulimwengu wa giza, umeshtuka sana na umeshikwa na bumbuazi.
Amna mama.
na kuisumbua dunia. Vijana, wakati wenu umefika. Nendeni mkaisumbue dunia, mkawe mafahali, mkawe matajiri, ila mzingatie masharti mliopewa, mkafanye kila mtu alichoambiwa, sadaka iweze kutimia.
Kweli akiba yangu amebaki 1000, lakini Lusifa amesema pesa muda wote anaweza akafika. Hii 1000 atatumia tu, tapata pesa ile naamini. Lusifa, toa hiyo pesa ambaye amesema. Yeye watu tupate pesa tule maisha. 1000 anaenda wapi?
Kwa nini hukumwonea hata huruma mtoto wangu?
Hii dunia wanasemaga mshika mbili moja umponyoka. Tamaa ya mali ilinipoza, lakini nakuomba tuyaache hayo. Hebu tuanze enzi mpya hii, tuvumilie kwamba hatuna binti ila tuna mali.
Nadhani mke wangu utaendelea kujiumiza. Hebu yache tu mke wangu, tufate na mengine.
Karibuni wanangu.
Asante mama.
Za huko mtokapo.
Uko pazuri sana, tumeenjoy enjoy kidogo.
Naona mwanangu umeenjoy.
Sana.
Hata uso una nuru kidogo. Haya, karibu sana mwanangu.
Asante, ila mimi ndo naondoka.
Mpaka saa hizi acha tuwe tuna wasiwasi, tunasema kulikoni huko au mmepata matatizo tena?
Unajua siku moja moja hivi kumtoa au sio mbaya.
Basi babangu karibu, mimi ngoja nipike pike huko jikoni.
Unajua nimekaa sana na huyu alafu na kesho natakiwa niende kazini, kuna mambo ya kupanga panga.
Jamani, si tunapika pika, yani tupike haraka haraka ili upate chochote kitu.
Asante, nadhani siku nyingine nikipata muda tena nitakuja kumchukua.
Ndio.
Mimi niko sawa. Ila kuna mzigo nimeutuma nje ya nchi. Na toka niutume sijapata taarifa sahihi yoyote kama umefikia wapi na nini kinaendelea. Ndio maana kidogo akili ilicheza. Ila mamangu, niko hapa na wewe kujua nini kinaendelea. Kwa hiyo nikuombe kitu mama. Acha mimi nifuatilie huu mzigo wangu ambao nimeutuma nipate taarifa zake sahihi. Kisha nitarudi mama wakati mwingine. Ila tafakari sana swala nililokuomba.
Sahau historia ya mimi kwenda nje ya nchi. Huu ugonjwa kama ni mipango ya Mungu nitapona. Kama kuna matibabu mengine unaweza kunipambania sawa, kama hamna tusubiri kudra za Mwenyezi Mungu. Kama ni mipango ya binadamu au adui aina yoyote kuhusu wewe mwanangu, kwa ajili una mali, mimi acha nifie hapa hapa.
Mama, tutafakari, nitarudi wakati mwingine. Pole sana mama yangu. Naomba Mungu akuponye. Napata mawazo mengi sana juu ya afya yako mama yangu. Ipo siku utaibuka shujaa mama. Acha mimi niende.
Nilikuwa na ndoto za dhahabu, nikazifunga kwa minyororo ya taabu. Moyo kanong'ona, haya ni maamuzi yako.
Hey,
Nilipenda sana,
mambo yako.
Ah, mimi mzima kabisa.
nikaibiwa amani
Leta habari.
Ah, safi.
Sasa hii njia inatoka.
Ah, ndio njaa natoka.
kwa jela ya hisia,
Natoka?
Anatoka hii.
nimefungwa na maneno ya zamani.
Ah, okay. Nataka nitokee barabarani.
Barabara nafika.
Nafika eh?
Siku hizi ndugu yangu wewe ni bosi.
Mimi ndio bwana, mimi ni bosi.
Kweli ndugu yangu. Lakini hata mimi mwenyewe sio muda atamiliki kama hii.
Acha bwana.
Atakuwa bosi mkubwa sana.
Acha bwana. Ah, umeuza ng'ombe?
Sijauza ng'ombe.
Ila
Kuna mchongo tu moja hivi imeweka. Ikitiki. Ah, ndugu yangu utajua mwenyewe. Hiyo ni kweli sana.
Acha bwana. Okay.
Hii kama hii inamiliki. Huko anaweka mbuzi.
Wapi?
Anaweka ng'ombe, kuku, kila kitu.
Sasa Masai. Hapo ndo umeanza kuharibu. Masai. Sasa gari kama hii ya kutembelea Masai. Sio ya kuweka ng'ombe na mbuzi. Gari ya ng'ombe na mbuzi, kuna gari za mizigo.
Ah, mimi hiyo itakuwa naweka na mimi nakaa humu.
Ah, yaani wewe unakaa kwenye gari na mizigo? Unabeba huko?
Ah, naweka.
Sasa Masai ng'ombe anakaa.
Ah, nabeba.
Kwenye gari. Ah, hii nafasi ndogo Masai.
Ah, kweli ndugu yangu.
Basi sawa Masai, nashukuru.
Poa bana, wewe nenda tu hicha anafuata hivi. Anatoka.
Okay, inatoka, sipotei.
Ah, wewe sikapotea.
Basi sawa Masai.
Nenda tu moja kwa moja atakupiga pale na kula kona hivi.
Aha. Ah, nashukuru Masai.
Haina shida ndugu yangu.
Asante bana.
Hamna shida, karibu. Jisikie upo nyumbani.
Asante sana.
Ah.
Bye. Take care. Uwe salama. Sawa. Bye. Bye.
Kulikoni tena?
Hamna mama.
Upo sawa kweli?
Nilikuwa na ndoto za dhahabu, nikazifunga kwa minyororo ya tabu. Moyo kanong'ona, haya ni maamuzi yako. Nilipenda sana, nikaibiwa amani kwa jela ya hisia, nimefungwa na maneno ya zamani. Maisha ni yangu, maamuzi ni yangu. Nilikosea, lakini si mwisho wangu. Nimeanguka, lakini nasimama tena. Maisha ni yangu, safari.